It's not our problem.
That's for another day.
It's not our problem. There is.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, mambo yamezidi kuchemka. Sio rahisi kuona serikali ikiwa na wakati mgumu katika kufanya mambo tofauti tofauti, lakini kwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikigumbikwa na mambo si haba. Kuanza maandamano ya Gen Z, ubomokaji wa manyumba, maajali, mafuriko na mambo mengine mengi. Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na wakati mgumu katika historia ya leadership hapa nchini Kenya, ambapo imeonekana kuwa ikipitiwa na mambo ambayo so mazuri katika uongozi wake. Ikikumbukwa hapo jana Rais William Ruto alipata kucancel deal ambayo alikuwa wameandikana na kundi la Adani Group, huku mambo yakizidi kumchemkia. Kundi la Adani Group kutokea pale India, Mumbai, lilionekana kuwa na wakati mgumu hapa nchini Kenya, ikisemekana walikuwa wamehongana pesa, mabilioni ya pesa, ndiposa wapate kupewa kandarasi ile ya kumanage airport, stima, port na vingine vingi ambavyo kwa hivi sasa vimefichwa. Serikali ya Marekani katika kesi ambayo ilikuwa imeletwa mbele yao na mataifa tofauti tofauti ilionekana kuagiza kundi la Adani Group kuhusika katika mambo mengi ya corruption, na ndiposa wakapata kuissue an arrest warrant kwa the Adani Group. Hilo ni jambo ambalo limekuwa na mambo mengi hapa nchini Kenya, ambapo imepelekea rais wa taifa la Kenya ambaye ni William Samoei Ruto kucancel deal ambayo walikuwa nayo na mambo yakaanza kuchemka. Wananchi wa Kenya wameonekana hawajafurahishwa na jambo hilo, manake wanasema ni jambo ambalo walikuwa wamelisema tokea kitambo, na serikali ikaonekana haipati kuwaamini na inataka kupush deal zao ambazo walikuwa nazo kibinafsi. Na hivi sasa mmoja kati ya wale Adani Group ameonekana kutoa maneno ambayo yameonekana kuwa magumu sana, huku akisema atafichua watu ambao katika serikali ya hapa Kenya walipata kuwahonga pesa ndiposa wapate kupitisha kandarasi ile. Sio wengine ila imehusisha kiongozi wa mafuta ambaye ni Opiyo Wandayi, kiongozi wa finance ambaye ni John Mbadi na watu wengi, huku akiwemo pia rais wa nchi ya Kenya ambaye ni William Samoei Ruto. Sijui maoni yako yatakuwa ni yapi kuhusiana na kandarasi ile ya Adani Group. Sijui kama unadhani pesa ambayo ilitumika kupush ile deal, ambapo pia ukikumbuka kulikuwa na sitting pale kwenye parliament na pesa ilitumika katika kikao hicho inafaa kurudishwa au vipi? Naomba utupe maoni yako pale kwenye comment section. Usisahau kupiga subscribe, pia naomba upate kushare na marafiki wenzako ndiposa tupate kugrow our YouTube channel. Jina langu ni Victor.
From the gentleman out of tomorrow's meeting.
But what still they has to talk? He's your partner. He took the money from.
I have told you, Zandi.
He took the money. You took the money. What they are talking about?
I know, Zandi, the issue of we'll have to sit down and discuss this issue of money, because the amount of money that I've seen is not the amount of money you're talking.
It's not our problem.
That's for another day.
It's not our problem. There is a guy and the conversation that you took it and he took it. We know all of these documents. And we cannot say who is.
You may let's solve this matter.
And okay.
You know, shouting doesn't help. I've told you this is Monday afternoon.
No, after 5 months, the patient will over. It's over. You cannot say be patient.
Brother, they call me at 3 in the afternoon.
I listen. I will say exactly what you say always. To me, I'm saying to the Sheikh. I believe that they have some one way they are going very strongly.
Believe me, with the document that they have, there is no immunity for you and for the minister, because this is stealing, and you talk about a very big guy. You know very, very well. Then don't play a game. He thinks that what they think about them. It's not easy. They're not going to forget this matter. Never, ever, my brother. Never, ever. Till finalize it, all of you do not stop. Now, tell me what I have to say. Tell me, Moses.
You see, and if you are shouting, I can't communicate. I've just told you we talk on Monday in the afternoon. Give me a call on Monday in the afternoon.
But Moses, don't forget that you are the first one with all the documents. Okay? Okay? You and him. Then don't play a game and waste their time, and don't make them more and more angry. If you are not able to do it, say no and don't play a game with them.
I have told you, let's talk on Monday, brother. Please.
Okay? Okay.